Sehemu ambayo maslahi ya pande zote yatazingatiwa. Sawa eh? Sambamba na kutazama sehemu yenye ustawi wa soka lake. Ustawi wa soka lake. Chukua hizi statement mbili. Unaona kwa kiasi gani Yanga wanamtakia mema Clement Mzize.
Naomba kidogo nitoe somo kwa watu kabla hata kuja kutoa sasa mtazamo wangu. Klabu inayomiliki mchezaji inaweza ikapokea ofa, lakini kukubaliana na ikishafanya makubaliano na klabu ambayo inamtaka mchezaji, klabu inatoa room kwa klabu inayomtaka mchezaji kwenda kufanya mazungumzo binafsi na mchezaji, ambao sasa klabu haifanyi mazungumzo binafsi na mchezaji, inafanya na management ya mchezaji. Wakishindwana kati ya klabu inayomtaka mchezaji na management ya mchezaji, maanake hata klabu inayomiliki haiwezi kwenda kumuuza, kwa sababu klabu inayomuuza mchezaji haitakiwi kwenda kujadili maslahi binafsi ya mchezaji na timu ambayo inamsajili. Hiyo ni elimu tunakupatia na mtazamaji kwamba Yanga haina uwezo wa kwenda kujadili makubaliano binafsi ya Mzize na klabu ambayo anaenda kucheza, ila makubaliano binafsi ya Mzize na klabu ambayo anaenda kucheza yanapaswa kufanywa na Mzize na management ya Mzize.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Yanga wakisema
Na sio Yanga na Mzize.
na Mzize,
Ni Yanga na management ya Mzize ndo wanajadili maslahi ya Clement Mzize.
ya Mzize kwenye timu anayoenda kucheza. Yanga akikwambia wanataka kuhakikisha kwamba Mzize anaenda kwenye klabu ambayo ni sahihi zaidi kwa maslahi yake binafsi, ni uongo tu. Ni sehemu ya kuwapumbaza Watanzania ili waamini kwamba Clement Mzize yuko kwenye sehemu sahihi zaidi kuliko huko ambako anataka kwenda, kwa sababu eti klabu inataka kuhakikisha kwamba anaenda kupata maslahi mazuri zaidi.